Bwana, karibu tena tuzungumze michezo. Hii ni Bwigane TV, mimi ni Cosma Constantino CEO. Bila shaka kubwa zaidi linalojiri katika mitandao ya kijamii ni Young Africans kutambulisha kocha mpya na kocha wa zamani ambaye ni Miguel Gamondi amekusanya vilago vyake na kuondoka Young Africans. Kisugu anazungumza nini kufuatia tukio hilo? Atatujuza zaidi mapokezi yake yamekuwaje. Imetokea kama aliyomkuta Simba Sports Club kuelekea mashindano ya klabu bingwa msimu uliopita, wanatambulisha kocha wakati wanakwenda kwenye mashindano makubwa wanaohitaji matokeo mazuri zaidi. Kisugu, heshima kwako kwanza.
Yes. Asante, nashukuru.
Kwema.
Sana kwema, japokuwa sio kwema sana, kwa sababu unajua sokomoko lilotokea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kwamba mmesikia jambo lilotokea pale Kariakoo. Ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo la kuhuzunisha sana, lakini hakuna namna, kwa sababu lazima tuamini katika imani. Mungu ameshasema kheri min Allah, shari min Allah. Siku zote jambo la kheri linakuwa kwake na jambo baya linakuwa la kwake. Kikubwa sisi ambao wenye afya njema tuchukue muda huu tuendelee kuombea wenzetu, Mwenyezi Mungu awape afya njema, awarudishe katika hali yao ya kawaida, lakini pia tuendelee kumpa pole Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hili ambalo lilotokea, aliyakuwa tukiendelea kujipanga na uchaguzi wa tarehe 27. Lakini kimsingi limeshatokea, hakuna namna. Mimi naamini tayari watu wameshaingia kazini kuhakikisha kwamba wanakwenda kuokoa maisha ya wenzetu. Tuendelee kuombea Mwenyezi Mungu aweke salama na aendelee kuwapa afya njema.
Inna lillahi wa inna rajiun.
Rajion. Yes.
Hongera, na kuona unaonyesha uzalendo kwanza.
Yes. Uzalendo wa kweli unaanzia katika timu ya taifa ya Tanzania. Naamini nimewahi kusema na nitaendelea kusema. Kila mmoja anajua leo kwamba timu ya taifa iko uwanjani pale Congo. Kikubwa tuende dua na sala kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri, kwa sababu tunaamini tukipata leo matokeo mazuri tunakwenda kutengeneza taswira nzuri ambayo itapelekea kuweka target nzuri kuelekea katika mashindano ya AFCON ya 2025 pale Morocco. Na imani kwamba tuna siku 8, tunahitaji pointi ngapi? 6 kwa siku 8. Mpango mkakati umeshatengenezwa, serikali ya Jamhuri ya Muungano imecheza pati yake, Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania imecheza pati yake. Naamini kwamba mwalimu atacheza pati yao pamoja na wachezaji, nasi mashabiki na Watanzania tutacheza kwenye pati yetu, tutabaki kwenye dua na sala. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tutapata matokeo mazuri. Naona kabisa ushindi wa goli 4 leo upo.
Tulipoteza tukiwa nyumbani, tulipata sare.
Yalopita si ndwele. Tugange ajaye, tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Pengine imekuwa kama kimtego fulani kupeleka uwanja wa kule Congo au Ethiopia.
Hakuna kimtego, ni uhalisia tu. Kwa sababu kutokana na hali halisi ya mambo, mimi nafikiri kwamba Ethiopia hali si shwari. Na ndio maana leo ukiangalia Ethiopia hakuna hata mechi moja iliyocheza pale. Wao wanaangalia kwenye unafuu wapi wapeleke mechi yao. Na ndio maana mimi naamini kwamba kuna baadhi ya mechi walivyocheza na wale wengine, mechi zao zote mbili walikwenda kucheza Ivory Coast. Moja ya mechi na sisi walicheza katika uwanja wetu wa nyumbani Benjamin William Mkapa, kwa sababu sisi tulikuwa wenyeji. Leo hii wamekwenda kucheza Congo kwa sababu kwao Ethiopia hali si shwari. Lakini mimi naamini kucheza kwa Congo leo kutakuwa na faida kubwa kwetu sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumekuwa wenyeji sana katika ule uwanja ambao mimi naamini kwamba mwezi mmoja na nusu uliopita tulicheza pale DRC, wakawa kwa wenyeji wako nyumbani, tulipoteza ile mechi kwa goli 1-0. Kwa hiyo tumekuwa wazoefu wa Congo, tumekuwa wazoefu katika uwanja D Marie. Mimi naamini wachezaji watakwenda kupambana jasho na damu inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watakwenda kupata matokeo mazuri.
Okay, sawa, tuzungumze sasa. Mtani ametambulisha kocha mpya Sead Ramovic. Wao anasema kutoka Ujerumani.
Yes, nimeona mwalimu amemtangaza kutoka South Africa, lakini mzaa kazaliwa Ujerumani, sio? Lakini mimi nampa jina, anaitwa Dikulia Mwitu yule mwalimu.
Anaitwa nani?
Dikulia Mwitu. Dikulia Mwitu.
Ndo nini?
Yaani Dikulia Mwitu ni lugha ya Kindengereko hiyo. Haina mambo mengi sana. Yaani jitu ambayo yeye limezaliwa zaliwa polini huko, maisha yake kila kitu polini. Kwa hiyo anaitwa Dikulia Mwitu. Unajua kuna baadhi ya watu wanafeli. Na moja sababu ya kufeli nafikiri waandishi wa habari mnachangia. Hata hamtaki kusimama kwenye uhalisia. Leo hii waandishi wa habari mmeshindwa kuwafahamisha wanayanga sababu halisi ya kuondoka mwalimu wao Gamondi ni nini. Hamtaki.
Yesu wanasema ni siri, wamekaa wenyewe.
Hamzungumzi. Wao kama wanafanya siri, kazi ya waandishi wa habari ni kwenda kutafuta hii siri wa Tanzania wafanyeje? Wajue. Simba waliweka hadharani kwamba target tuliyokubaliana na mwalimu, mwalimu ameshindwa kufikia malengo. Kwa sababu siku zote timu kubwa unaajiri mwalimu kutokana na nini? Na malengo. Aidha unasema sisi tunahitaji kuchukua labda mfano Ubingwa wa bara. Tunahitaji kufika nusu fainali au robo fainali, mashindano yanaandaliwa shirikisho barani Afrika. Maana yake mwalimu anapokosa kufikia malengo, mwalimu anapaswa kufanyaje? Kuondoka. Kwa hiyo inawezekana mkataba ule mwalimu akavunja mwenyewe akashindwa kudai kwa sababu ameshindwa kutimiliza matakwa ya kimkataba mliokubaliana, si ndio? Leo hii waandishi, kazi yenu mmebaki kupongeza tu management kwamba kusema oh, management ya Yanga imekwenda kufanya maamuzi sahihi. Je, maamuzi ya kumuondoa ni nini? Leo kama unamuondoa mwalimu ambaye zaidi ya mechi 48 anakwenda kupata mafanikio, unamleta mwalimu ambaye amecheza zaidi ya mechi 10 hajapata mafanikio, why?
Mechi 6.
Sio umeelewa vizuri? Nendeni mkaeleze sababu ya msingi. Sababu ya msingi kama mtaki kuisema, mimi muhanga nitasema. Haiwezekani ugomvi wa kimahusiano, mmekutana huko baa, mwenzako ameuzidiketi, amemchukua kimama, ameondoka naye, unakuja kuamua katika timu.
Kwa nani hiyo sasa?
Yuko kiongozi mmoja, na hiyo ndio sababu ya kumuondoa Gamondi. Na ndio maana hii leo anasema siondoki mpaka mnipe milioni 800 zangu ninazodai. Nyinyi hamjui kama anadai milioni 800. Yupo na moja mkataba umekubaliana kwamba yeye akikaa hapa hata mwezi, Yanga wahudumie, wamhudumie, Yanga wamlipie mpaka pale ambapo atakapompa milioni 800 keshi, yeye ndo anafanyaje? Anaondoka. Leo unakwenda kuingiza timu hasara zaidi ya milioni 800 kwa sababu ya ugomvi wa kimahusiano, kwa sababu kwa kuchukulia sijui na nini na kuzidi. Haiwezekani. Waandishi, semeni ukweli, okoeni timu hizi. Sisi tunasema ukweli kwa sababu tunaweka msingi, kwa sababu eneo mkutakurwa pengine Doto naye akafanyaje yakaanza kumtokea. Ujumbe huu mnaupeleka kwa management hizi, wasiende kuwaumiza watu kwa sababu ya ugomvi kwa maslahi yao. Wamekutana kitambaa cheupe, watu wamenyang'anyana huko na kwenda kuingiza timu kwenye hasara. Sisi Simba tutakuwa tutaka ya mambo.
Mambo haya yana ukweli gani Kisugu?
Mimi ndo nazungumza. Kwani Gamondi kaondoka? Kama hayana ukweli, nipe ukweli. Gamondi anaondoka kwa sababu gani? Mechi zaidi ya 48 anapata nini? Mafanikio.
Mechi 2 mfululizo kafungwa.
Sawa. Mwiteni mwalimu, mwalimu umefungwa hizi mechi, tunakupa hizo mechi tatu. Au tuambie tatizo nini? Mwalimu ameshazungumza tatizo Dar es Salaam Young Africa kufanya maamuzi hawataki. Mwalimu anasema kabisa kuna mtu wachezaji marafiki zake anawaruhusu kwenda kulewa, nyinyi hamjui?
Anawaruhusu
Ndio, yupo mtu. Na mimi nitamtaja muda wote, yupo. Yupo. Yupo.
Kwa hiyo zile starehe zinazoonekana wanafanya wachezaji,
Yupo hivi kuna mwalimu ana jukumu la kumzuia mchezaji kambini?
mwalimu hapana, sio jukumu lake.
Mwenye jukumu nani?
Yupo mkurugenzi.
Waulizwe kwa nini wachezaji wanakutana na kitambaa cheupe na kwenda kumdhalilisha mzee wa watu, mzee Upala yule. Waandishi, wasaidieni watu hawa, usaidieni mpira, tuzungumze ukweli ya mambo yasitokee. Mimi hofu yangu sio yanatokea kwa Doto tu, yanawezekana hata kukula afanyaje akatokea. Maisha yenu ya kawaida msiingize kwenye hizi timu. Na ndio maana leo mmekazi waandishi mnakaa tu kwenye media leo mnasifia tu management ya Yanga, maamuzi mliofanya sahihi, maamuzi sawa sahihi ya kumuondoa. Sababu nini?
Sababu zenye mashiko ni nini?
Sababu kitambaa cheupe shekhe. Kuna kiongozi mmoja akapigwa dundo, mwamba akaondoka na mtu yule.
Kwa hiyo kumbe hajaondoka peke yake.
Yule si mzungu. Yes no nyingi. Wewe unakwenda na luka yako kindengeleko ya Kizalamu anakujua nani? Watu wanakufia tu watu. Mtu mzima akachukua mzigo akamuingiza kwenye benzi anaondoka, mzee analia, akamwambia tutakutana wapi? Kamtafutia sababu. Wako baadhi ya wajumbe wamelikataa hili, walilipinga kwa sababu hawana nguvu.
Na wamekaa pale, wapo kwenye kikao. Tumetoka Jangwani.
Leo mambo mtaona leo. Yaani nyinyi mkinichokoza mimi Mzaramo nasema. Wao kama naogopa wao sio mimi.
Wewe huna kifua kabisa.
Mimi naweka kinga yasije kutokea kwetu haya.
Bwana Ally Kamwe Kisugu amefunguka kwamba amesema kwao wao, aliulizwa sababu pia akasema sababu kubwa ni ndani ya uongozi, lakini yeye sababu kubwa kumtoa Miguel Gamondi haijawekwa bado wazi kama ulivyozungumza wewe. Na amesema kwao sitegemee maneno yamekuwa mengi kwamba inawezekana kwa kuna ugomvi kuna nini, amesema wako salama salmeni.
Anasema sababu ya kuondoka nini? Sababu iko ndani ya nini? Ya uongozi. Alphonse hawezi kusema ukweli kwa sababu rafiki yake ndo anaruhusu wachezaji kwenda kitambaa cheupe.
Lakini Hiyo amesema anamwachia jibu yeye mwenyewe Gamondi, pia aliulizwa hilo swali.
No, Gamondi hawezi kujibu, aseme ashakuwa sio mfanyakazi tena. Gamondi aliulizwa, iko barua kamtaja mpaka mtu management ya Yanga waje kupitia Bwigane waseme Kisugu muongo. Ameandika mpaka barua anasema sababu ya wachezaji kuwa utovu wa nidhamu sababu ni huyu. Mbona hawajakwenda kufanya maamuzi ya kumtoa? Wanamuogopa eh? Wanamuogopa.
Ni nani?
Mwambie Ali Alphonse, mimi nitamsaidia, najua yeye kusema hawezi, mimi nitamsemea.
Ushaanza kumsemea Kisugu.
Ali anajua alichozungumza Gamondi aliosababisha wachezaji waondoke. Ali anajua, Alphonse anajua, na ndio maana leo Alphonse anatetea ugali wake, anasema tatizo liko ndani ya uongozi, hatutaki kusema. Kwa nini msiseme wakati ile timu ya watu? Nenda kasome ibara iliyofanywa marekebisho 2012 kwamba timu ni mali ya nani?
Timu ni mali ya nani? Yaani wanachama ndio.
Wanachama.
Wanachama si ndio
Kwa hiyo jambo linapotokea maana yake wanachama lazima wafanyeje? Wajue. Nyinyi mtakaposema sisi tumekaa nalo na uongozi, maana yake nini? Waambieni ukweli kwamba yuko mtu anawaruhusu wachezaji wanakwenda kupiga masanga, wanakwenda kitambaa cheupe.
ile zile sasa
Hataki kusema kwa sababu mshikaji wake. Sasa nendeni mkaambia Wazalamu, wanasema mwaka ngalamuno huu. Huu mwaka ubaya ubwela.
ni kama
Tunaruka nao, wakichimba tunachimba nao.
na mmeanza kuchimba nao au mmeanza kuruka nao?
Sasa hivi wameguswa kidogo tu ile jini mfarakano linaitwa ile pa.
Ubaya ubwela
Ubaya ubwela uchere. Bado na bado. Ombeni Mwenyezi Mungu aendelee waandishi wa habari kuwapa afya njema. Mtayaona mengi mwaka huu. Mtayaona mengi mwaka huu. Tunaposema kwamba tumekusudia, tumekusudia kweli. Tuliposema tumechoka, tumechoka kweli. Lakini kuna mambo tunabaki kwenye ushabiki wa Simba na Yanga. Kuna mambo tunabaki kwenye utani wa Simba na Yanga. Lakini kuna mambo utani unakwenda kujenga ndani yake kuna ukweli. Gamondi ushahidi mimi nao, amezungumza kabisa kwamba huyu wachezaji rafiki zake anatoka nao usiku anaenda kupiga masanga, mnamsingizia yeye. Kosa la Gamondi kaenda kuchukua ngoma kigogo, ngoma kigogo.
katika msaka msaka.
Hao wamemsanua. Anasubiri milioni 800 mwamba yule.
Anaondoke zake.
Na aondoke. Sasa hivi kila anakula kapelo nyeupe, unakuta bahari bichi.
Mimi milioni 800 itatoka kweli?
Acha tuangalie. Tuombe dua tu. Lakini hali sio nzuri, hali sio shwari kwa sababu yule mbeba mafaili wamekula kichwa. Wakainama wakaangalia tena. Jamaa yangu akastuka akaandika barua kurudi kule alikotoka kule. Wakainama wakaangalia. Kuna yule bwana mdogo je, maskini namuonea huruma, naye wamekula kichwa bwana. Si bora angebaki kule kule tu. 200 200 alikuwa anaikota maskini. Anawaambia, waambie vijana mapema wakatafute kazi mapema.
Mbona usemi vijana?
Ndani ya wiki mbili kama hawakuwapa barua zao mimi nawataja.
Mbona usemi Kisugu?
Sasa Kisugu,
Sasa wataje tuwajue.
Muda tuna wakati.
wanasema huyu anayekuja sasa ni zaidi ya Gamondi, maana Gamondi ameondoka nchini hamjamfunga. Wanasema huyu anayekuja sasa kwanza hapendi wachezaji walevi, cha kwanza, lakini cha pili wanasema mbinu zake ni za Kijerumani zaidi.
Ukimwona kocha anapanga utaratibu wa matumizi ya mchezaji, huyo sio mwalimu.
Anapanga?
Kocha moja kuangalia majukumu sahihi aniyemtuma mchezaji anakwenda kutimiliza
Uwanjani
uwanjani. Mimi leo namkumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Ben Woga. Leo Bwigane nataka nikupeni kazi.
Tupe hiyo kazi.
Nenda kwa mkurugenzi wenu. Nendeni mkamwambie tupa histori ya mtu mmoja anaitwa Ben Ruoga.
Ben Roga.
Ben Ruoga, mwamba mmoja alikuwa anakaa Manzese hapo. Huyo mwanaume akiweka mpira hapa kifuani unaganda dakika mbili. Uchukue anakupa mbavu huku anakupa mbavu huku. Lakini wakati anaweka ngoma hapa tayari kichwani ana vyombo.
ana vitu
Anakwenda kutimiza majukumu yake.
I say Kisugu kwanza
Kuna mwamba mwingine almarhum Saidi Mwamba Kizota.
Kizota
Huyo ngoma anaiweka hapa na vyombo vyake, anakutikisa kulia, anakutikisa kulia. Kupiga masanga sio moja ya sababu.
Masanga.
Masanga. Kwa hiyo bwana Lamovic anapiga masanga.
Yeye anawakataza watu, wewe mbona anagonga? Au nikupeni video yake?
Sasa
Muulizeni naye kaacha. Shete naye anakula mpaka vile vinani wanasema visungula vile.
Kisugu, lakini umefurahi Gamondi kuondoka.
Mimi jambo lolote nakuta Yanga mimi nafurahi. Ambalo najua jambo hili Yanga linakwenda kuathiri. Mimi nafurahi.
Na wakati umekuwa mbaya au wakati wa klabu bingwa.
Siku 6 zimebaki. Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Management mnakaa mnamuondoa mwalimu. Maana yake nyinyi hamna heri na hii timu. Na heri Yanga haiwezi kupatikana kwa sababu hakuna mwalimu ambaye mwenye CV kubwa akakuta mfumo au foundation uliotengenezwa na mwenzake akaenda nayo. Maana yake lazima afumue aanze ya kwake. Mwaka huu Yanga bye bye, Yanga bye.
Wajiandae sasa kupata ile shida mlioipata nyinyi miaka 4 mfululizo.
Bye bye yo, bye bye. Bye bye yo. Na sio miaka 4, mikakati ya ubaya ubwela miaka 20. Hey, huu mkakati maalum wa ubaya ubwela.
Kwa hiyo mnakwenda kuanza sasa.
Huu mkakati ubaya ubwela.
Si ndio mnakwenda kuanza sasa hivi?
Miaka 20 Sheikh. Kikubwa tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, mimi na imani kila jambo litakwenda vizuri, kila jambo litakwenda sawa sawa.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa mashabiki, neno la mwisho?
Neno la mwisho, tarehe 22 tunacheza dhidi ya Pamba Jiji.
Ndio.
Mechi haitakuwa rahisi. Kuna historia nzuri sana kuizungumza. Mji wa Mwanza tumeshakwenda mara nyingi. Tunajua timu iko mikononi mwa manispaa. Tunajua viongozi wao wanaongoza manispaa pamoja na mkoa ni viongozi ambao wana itikadi gani. Niwaambie wana Simba tusichukulie mechi poa. Mechi itakuwa ngumu sana. Lakini kwanza niwapongeze wana Simba wa Dar es Salaam ambao tayari magari 22 yashajaa kuelekea Mwanza. Nafikiri tarehe 19 watu watakuwa barabarani. Niwapongeze wana Simba wa Shinyanga, niwapongeze wana Simba wa Tabora, niwapongeze wana Simba wa Kahama ambao wako karibu kabisa na mkoa wa Mwanza na imani watakuja kuisupport timu yao. Inshallah, kwa namna ambavyo mwalimu wetu Fadlu anaendelea maandalizi kuandaa hiyo mechi, vijana wako vizuri, vijana wako sawa sawa, na imani tarehe 19 timu ya taifa inacheza mpaka tarehe 23 vijana ambao walikuwa katika mataifa yao tayari watakuwa washawasili katika CCM Kirumba mjini Mwanza ili kuhakikisha tunakwenda kuchukua pointi 3. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kuchukua pointi 3 na tunawaambia wana Mwanza, ubaya ubwela unafanyaje? Unakuja Mwanza, unakwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya Pamba.
Unabaki kileleni.
Yes.
E bwana, ni Kisugu, shabiki na mwanachama wa Simba kindakindaki. Tumezungumza naye mawili matatu. Baadaye Taifa Stars atakuwepo kule Congo, atatua baadaye dhidi ya Ethiopia. Mchezo utakuwa ni wa namna gani, vipi? Wanasema ni swala la muda. Taifa Stars ina kibarua cha kusaka alama tatu, lakini pia tumezungumza mtani naye ameshusha pale kocha yeye Kisugu, maoni yake umeyasikia. Dondosha comment hapo, like, lakini usisahau kusubscribe. Mimi ni Cosma Constantino CEO, nyuma ya kamera mtu mahiri kabisa. Picha ya HD inatoka kwa Ulugu. Karibu.